Karibu Malula TV.
Shinyanga. Nadhani huyu alikuwa anajali toka mtoto anazaliwa leo mpaka umri wa mwisho kabisa, hakumtema mtu, alimkumbatia kila mtu. Na hiki ndicho kilichopelekea nyinyi watu wa Shinyanga kumlaki kilomita 20 kwa magari zaidi ya 50, pikipiki zaidi ya 100. Mlichukua mwendo mdogo mdogo kuja nyumbani kwake. Na nilidhani jana ile mkifika leo mngetawanyika, lakini hamjaondoka toka jana. Si tumeingia usiku saa 3 ile, mmekuwa bega kwa bega, kila nikizunguka macho nayaona tu, kila nikifika hapa naona tu, mpaka tunafikia tamati ya kumweka ndugu yetu. Mimi niseme niwashukuru sana. Ndugu yangu amekuwa mcha Mungu, IDD MOBBY, mtu wa dini sana, na wengine mlikutana mara kwa mara makanisani, misikitini, mlikutana mara kwa mara kwenye shughuli za misiba, mlikutana kwenye majukumu mbalimbali ya kijamii. Ndio imepelekea nyinyi leo hamtaki hata kuondoka kutokana na mazuri ambayo alikuwa akiyafanya IDD MOBBY MFAUME. Mimi niwashukuru sana sana sana. Upendo huu udumu, na nyinyi vijana ambao mnakuwa leo mjifunze kupitia IDD MOBBY MFAUME, ameishi vipi na kwa nini ametengeneza wigo wa watu wengi kuja leo kumshuhudia anapozikwa. Muige, mwende misikitini, mwende kanisani, muwe watu wa cha Mungu, maisha yenu kijamii yawe ya kiungwana. Jaribuni nyinyi vijana, jaribuni kuiga kukaa na wazee, mpate vitu ambavyo vinaweza vikawajenga mkawa kama IDD MOBBY. Mimi niombe sana ndugu zangu, nataka Shinyanga hii iendelee kuwa na umoja huu daima. Anapopatwa mtu shida, mnaungana kwa umoja huu. Mimi nimefurahi na nitapeleka salamu nitakakokwenda kwamba tumekwenda Shinyanga, tumepata mapokezi makubwa ajabu, makubwa mno. Mimi niwashukuru sana sana sana. Mwenyezi Mungu awape maisha mema. Nimeona hapa wakuu wa mikoa, mwenyekiti wa chama cha mpira mkoa ameunganisha watu wengi sana, vyama vya mikoa wamekuja yani niseme sijui niseme nini. Asanteni sana. Asanteni sana.
Shukrani.
Asante sana.
Karibu Shinyanga sana.
Asante. Hapa mimi kwa Wasukuma tani zangu.
Karibu sana.
Mimi nakula sana ugali wa nini ule? Wanisha. Nao hawakuridhika na hali uwezo wa kumtibu pale. Tukaamua kumleta Dodoma. Na Dodoma nadhani daktari waliomtibu anasema kulikuwa na tatizo ndani ya kichwa. Na hicho ndicho ambacho kimepelekea kumpata umauti kati ya mishipa fulani ya fahamu. Nadhani siwezi kusema sana, madaktari wapo watazungumza hili. Mimi sio mtaalamu, nitazungumza kitu ambacho hakijawa na uhakika, lakini tumempoteza mwenzetu, hakuna namna, ni kumuombea tu.
Labda THOBIAS KIFARU, tukiendelea kwa upande wa online TV sasa, wako hewani hapa wanakutazama, unawaambiaje kuhusiana na kifo hiki cha marehemu IDD MOBBY?
Niseme ni pigo kubwa sana kijamii, familia ya michezo nchini ni pigo kubwa. Uongozi wa klabu ya soka ya Mtibwa Sugar ni pigo kubwa. Kiwanda cha sukari cha Mtibwa Sugar ambacho ndicho kinamiliki klabu ya soka ya Mtibwa ni pigo kubwa. Wanamichezo wote Tanzania wamekuwa na simanzi kubwa. Na toka tuwasili hapa jana majira saa 3 usiku, mapokezi ambayo yalikuwepo hapa Shinyanga si ya kawaida, sikutegemea. Nilidhani IDD MOBBY hana mahusiano makubwa na watu, lakini tumepokelewa kilomita 20 kabla ya kufika hapa Shinyanga. Tulipata pikipiki zilizopungua 100, magari, msururu, tulisimamishwa, akasema tunawasubiri tutembee sote kwa pamoja kwa maandamano, tuhakikishe tunamfikisha IDD MOBBY nyumbani. Kwa hiyo kile ambacho nimekiona kwamba Mobby alikuwa na mjali toka mtoto anazaliwa siku ya kwanza mpaka hatimaye miaka 70 80 alikuwa habagui. Hii ilionyesha jana Jinsi gani mapokezi, na ukiangalia tunamzika, tunamweka sehemu yake ya milele leo. Umati wa watu wa Shinyanga sijapata kuona, niwapongeze sana. Na hii kila mtu nikimuuliza anasema alipokuwa akija likizo alikuwa anapenda kukaa kwenye vijiwe mbalimbali, kuongea na watu aina mbalimbali, kuongea na vijana wenye umri mkubwa, watoto alikuwa akisihi kuongea nao, alikuwa na uwezo kugawa jezi alizokuwa nazo, alikuwa na uwezo kugawa viatu alikuwa anawapa. Ndio maana nimeshangaa umati wote unatokana na kile yeye alichojiwekeza wakati wa uhai wake. Huu ni mfano mkubwa.
Je, kama Mtibwa Sugar mmepata pigo gani na taifa kwa ujumla?
Niseme taifa limepata pigo kubwa, kwanza kumpoteza mtu, halafu kumpoteza kwa sisi wana michezo. Leo nimemshuhudia Kasongo, nimeona viongozi wa chama cha mpira mkoa, viongozi wa chama cha mpira Mwanza, Tabora, wapi, mikoa yote ambayo inazunguka Shinyanga wapo hapo. Huyu Kasongo ni mtendaji wa bodi ya ligi naye ametoka Dar es Salaam, ametua Dar es Salaam, ametua Mwanza leo na imemlazimu kufika hapa. Sasa nimekuja sababu hii ni familia ya mchezo. Mimi nitasema nini? Nije nione IDD MOBBY anawekwa sehemu yake. Hii ni kitu ambacho kwangu kimenipa faraja kwamba IDD MOBBY alikuwa na watu, hata wa shirikisho la mpira alikuwa akitambuliwa kutokana na mchango wake kwenye soka ya Tanzania.
Asante sana Tobias.
Karibu Malula TV. Hakikisha una comment, like na kusubscribe chaneli hii.